Fursa ya kuongoza, hujapatiwa nafasi ya kuwa mlalamishi namba moja. Kama wewe unataka kuwa mtu ya kulalamika, wachana na uongozi, keti chini. Ndio saa ile wale wanaongoza wakifika, unawauliza maswali. Wengi, na mimi nawajua, nyinyi mnawajua. Kakamega hii, sijui Bungoma, wako pale Trans Nzoia. Hey, akishika foho, Mluya ameteseka, Mluya amefanya hii, Mluya sijui ni nini. Wewe mwenyewe binafsi na ni kiongozi, umewafanyia nini? Kazi ni kulalamika kila siku. Hey, bana Beru, sijui nini. Tafadhalini, ukiona kiongozi kama Nabii Nabwera anafika Nairobi, anatafuta marafiki, anawaambia kuja tusaidie kina mama, hao ndio viongozi watasongesha jamii ya Mulembe mbele. Mnasikia vile mnaambiwa mambo ya barabara, anawinda kule. Kila siku ako kwa ofisi yangu. Majority leader ananiambia, oh, kuna barabara fulani rais aliahidi, nisaidie tusukume. Kuna stima nataka tusukumane nayo mpaka ifike kwa watu wangu. Mambo ya maji, mashule. Hiyo ndio mambo viongozi wanachaguliwa kufanya. Sio mambo ya kulalamika kwa kila matanga. Unafika na kurukaruka. Ama namna gani? Safari hii tuwaambie kila mtu, wakati unakuja kuomba kura hapa Lugari, Kakamega, Western kwa jumla, weka rekodi yako kwa meza. Tujue umefanyia nini wananchi kwanza. Ama.